Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend.
Hi my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hii nywele ambayo unaiona. Naenda kuonyesha namna ya kusuka rasta za njia mbili, hasa kwa wale wanaoanza na wana struggle namna ya kusuka rasta za mabutu za njia mbili sweethearts, au wengine kwa njia nyingine zinaitwa twist, two strand twist. So naenda kuonyesha namna ya kusuka bila kustruggle. Rasta ambayo tunaenda kutumia inaitwa Glamour Zanzi na rangi ni Blue Sapphire. Hii ni rasta kutoka kampuni ya Darling na ni ndefu, ni inchi 54 sweetheart. So unaweza ukaona ni ndefu ndefu ndefu, ina urefu mzuri sana. So cha kwanza unasuka nywele yako butu la kawaida la njia tatu kwa kutumia nywele yako asilia kama ambavyo unaona ya kwangu nimesuka hiyo, nasuka hiyo njia tatu, na unakata vibutu size ambayo unataka, lakini nimetaka ziwe kubwa kidogo, so nakata kubwa kidogo. Kwa hiyo unahakikisha butu lako sio nene, limekuwa tu jembamba la kawaida na umelikaza vizuri. So baada ya hapo utachukua sindano ya crochet na utachota rasta kiwango cha unene ambao unataka rasta zako zionekane, muonekano wako uwe. Then utai crochet kwenye hilo butu lako, kisha pande zote zinalingana, kisha utasuka butu la kawaida kutumia zile rasta ambao ume crochet, na maana unakuwa na piece mbili za rasta na piece moja ya nywele yako asilia. Kwa hiyo unatumia kusuka butu la njia tatu kutoka chini kama ambavyo unaona. Na baada ya hapo usisuke umbali mrefu sana, unaweza kusuka labda matobo matatu au manne, then unaanza kusuka sasa njia mbili. Unaposuka njia mbili, hakikisha mkia wako wa rasta umeufunika na rasta ya upande mmoja. Kumbuka hii nywele ina rangi, kwa hiyo itakuwa ngumu sana kuficha nywele yako asilia. Kwa hiyo itaonekana hapo chini, lakini haitaonekana sana ukijitahidi kuficha mkia, lakini still ikionekana inapendeza zaidi. Mimi niliona inapendeza, nikaamua tu kuiacha na kuendelea kusuka kama ambavyo ipo. Kwa hiyo chini zinakuwa kidogo zina weusi, na zinavyoendelea zinakuwa zina rangi hiyo ya hiyo rasta ya blue sapphire kama ambavyo unaona, na wana rangi nyingi sweethearts, unaweza ukachagua rangi ambayo unataka. Wana rangi nzuri sana, nyingi nyingi sana. Na guys, hii rasta ni laini kuliko maelezo, yani unasuka haikakamazi, I mean haiwezi kukukata mikono, ni laini na pia inakuwa inatikisika. So kama mnavyojua nywele ikitikisika ndo kiwango kinakuwa amazing sweethearts. Merry Christmas to everybody and Happy New Year. I hope mnaenda vizuri, I hope mnasherehekea vizuri sikukuu. Msisahau kubadilisha style za nywele sweetheart. Nywele zinakupa muonekano wa tofauti kila iitwapo leo, and I hope mko vizuri sana na mna take care, I mean familia zenu na wenyewe mnajitake care. Yeah. So namaliza hapo, naonyesha tena kwa mara ya pili. Nasuka butu la kawaida kutoka chini kwa kutumia rasta na nywele yangu ile ya kibutu changu cha kawaida, baada ya kusuka kibutu cha nywele yangu asilia. Kwa hiyo natumia kile kibutu kusuka msuko wa njia tatu nikiunganisha na rasta kama hivyo, then mkia wa rasta na uficha kwenye na ufunika na hiyo rasta upande mmoja wa rasta, kisha naanza kusuka sa twist ya njia mbili, naanza kusokota huo msokoto wa njia mbili. So yeah, kama hujui kusuka msokoto wa njia mbili, ukishika hizo rasta mbili kama hivyo, unakuwa unaviriga upande mmoja na unauviriga upande wa pili, yani kama unauviriga hivi, alafu unazipishanisha, unaviriga upande mmoja, unauviriga upande wa pili, alafu unazipisha, alafu unazipishanisha kama hivyo, unaviriga namna hiyo upande mmoja na upande mwingine, kisha unazipishanisha, unaviriga upande mmoja na mwingine, kisha unazipishanisha. Utaona msuko wako unatokea tu vizuri. So nimekupa hiyo trick kwa leo sweethearts, hasa kwa yule mtu ambaye anaanza kujifunza kusuka hizi twist. Ndivyo ambavyo unafanya, ni rahisi sana na hata kwa ufumuaji wake ni rahisi kuliko maelezo. Sweetheart, mimi nimefumuliwa na mtoto wangu wa miaka 4, kanifumua hizi nywele. So yeah, thank you so much kwa kuangalia hii video. I hope umejifunza kitu. I hope kama ulikuwa hujui kusuka rasta za njia mbili, basi leo utakuwa umeweza kujisuka mwenyewe. It's all about do it yourself sweethearts, kama nilivyowaambia siku zote na nitarudia tena, usiogope kujaribu, na ukijaribu ukikosea usiogope kurudia tena. Wanasema kuteleza sio kuanguka. Mimi nimejaribu mara nyingi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo na mimi nimekuwa nikijifunza kwa siku za nyuma nilikuwa sivijui. So yeah. So mpaka hapo tumefikia mwisho. Unaweza kuona rangi iko amazing, yani nywele inawakawaka, inapendeza sweethearts, na msiogope kusuka rangi wapenzi, rangi zinampendeza mtu yoyote, haina sijui mtu mweusi huyu sijui mtu mweupe, hapana. Unaangalia tu rangi na style ambayo unasuka na makeup ambayo unapaka. Yeah, so una balance na nguo ambayo unavaa. So unaweza ukabana hizi rasta kwa style yoyote, Ukabana katikati, ukabana juu kidogo, ukazungusha donut, ukazibana style yoyote ambayo unataka wapenzi, na ni nyepesi sana na pia zinatikisika, ni laini, zinatepeta. So thank you so much for watching and I love you so so much. Tutaonana kipindi kijacho and niwatakie heri ya mwaka mpya. Next time tukionana itakuwa mwaka mpya, tumeanza mwaka mwingine. Usisahau ku set goals kwa ajili ya mwaka mpya sweetheart. This year tujatengeneza vision board, but it's all good. Bye bye for now.